Kusema ukweli. Ukisema mambo ya ukweli, ndio hata Mungu anakupatia baraka za kuongoza. Lakini sasa Wakenya wote wako na shida, wameingia kwa shida kubwa sana, kwa sababu watu hawakuambiwa ukweli. Sasa imefika wakati ya ukweli, mambo imeshindikana, Wakenya wanaumia. Hata saa hii mjipange sasa, kwa sababu tukifungua shule mwaka ujao mambo ni mabaya sana, school fees itakuwa juu sana, kwa sababu tunaambiwa hata subsidy ya school fees ile serikali ilikuwa inalipa ni kama inatolewa. So iko shida mbele yetu, na sisi tuko kwa Azimio. Kazi yetu sisi kama wabunge, uwe kwa Azimio ama uwe kwa Kenya Kwanza, kazi yetu ni tatu na inafanana. Kazi yetu ya kwanza ni kuhakikisha serikali inatumia pesa vile inatakikana itumike vizuri. Hiyo tunasema oversight. Kazi yetu ya pili ni kutengeneza sheria, hiyo tunasema legislation. Kazi yetu ya tatu ni representation. Sisi tuna representation, sijui kwa Kiswahili wanaita kuwakilisha. Sisi ni wakilishi wenu, so tukiona haijalishi, unajua hii ndio watu hawajaelewa hii katiba ya saa hii. Haijalishi uko mrengo gani ukiwa mbunge, haijalishi uko mrengo gani ukiwa MCA, kukosoa gavana uliyepigia kura, president uliyepigia kura na hukumpigia kura. Kazi yetu ni hiyo. Kazi ngapi? Tatu. Hivyo wewe ukiona Jack akikosoa serikali, useme tu ni wa upinzani. Hata huyo anasema ni wa serikali pia inafaa akosoe serikali, kwa sababu kazi yetu inafanana. Sasa unajua hii vitu inachanganya watu, hata wengine wanatuambia mbele ya